Gilly Bonny Online TV.
Kulitokea taarifa mbili. Kwanza, mamlaka yetu ya huduma za nishati na maji EWURA walitoa tangazo la kupanda kwa bei za mafuta ambazo hutoa kila tarehe mosi ya kila mwezi. Kwa hivyo walitoa bei na baadaye wakatangaza kuzisitisha. Ningependa kutoa ufafanuzi kidogo wa serikali kwamba baada ya EWURA kutoa bei ambazo zilikuwa zimepanda, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliona kuna haja ya kuziangalia upya bei hizi, na kwanza wakati zoezi hilo la kuangalia likifanyika, aliagiza ama alielekeza kwamba bei zilizotumika mwezi uliopita, yani za mwezi Agosti, ndizo ziendelee. Kwa hivi ninavyozungumza, bei zinaendelea zile za mwezi Agosti zilizotangazwa kuanza tarehe 1 ya mwezi Septemba zimesitishwa na Watanzania wanaendelea kutumia bei hizo za mwezi Agosti. Lakini kama alivyoahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha kuwajulisha kwamba kamati aliyoahidi kwamba itafanya uchunguzi wa kina juu ya bei hizi imeshakutana na imeanza kazi rasmi. Imepewa muda wa wiki 2 kwa ajili ya kutoa taarifa sasa juu ya namna gani imebaini ama mambo gani imeyabaini katika uchunguzi wake. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba bei za mafuta zinakuwa nafuu, au hata kama zinapanda basi kunakuwa na sababu za msingi za kupanda. Sasa hii kamati imeanza kazi na maeneo ambayo imeelekezwa kwenda kuyafanyia kazi kwanza ni kuangalia mfumo mzima wa ukokotoaji wa bei, lakini wanakwenda kuangalia ununuzi wa mafuta. Mnafahamu kuna utaratibu wa serikali wa ununuzi wa mafuta kwa pamoja, yani bulk procurement. Kwa hiyo ule utaratibu nao pia kamati hii inakwenda kuangalia tozo mbalimbali zilizopo kwenye mafuta lakini zaidi inakwenda kuangalia kampuni ambazo zinahusika kuagiza hayo mafuta kutoka nje ya nchi kuja hapa nchini kwetu. Lakini pamoja na hayo pia kamati hii inakwenda kuangalia utaratibu uliowekwa pale bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Mtwara ambako ndiko mafuta haya yanashuka. Kama nilivyosema, lengo hasa ni kujua sababu za kupanda kwa mafuta, lakini pia kuangalia kama kuna maeneo ambayo yanaweza yakashughulikiwa ili Watanzania waendelee kupata mafuta kwa bei ya chini. Naomba niwahakikishie kwamba serikali inalifanyia kazi jambo hili kwa ukaribu, na serikali inatambua kwamba kupanda kwa bei ya mafuta kuna madhara kwenye maisha ya watu, kuna madhara kwenye uchumi. Kwa hivyo ni eneo ambalo inaliangalia kwa ukaribu sana. Kamati hii imeanza tarehe 2 mwezi wa 9 na inatarajiwa kukamilisha kazi yake na kutoa taarifa kwa Waziri Mkuu katika kipindi cha wiki 2. Kwa hivyo tarehe 16 ya mwezi huu wa 9 itatoa taarifa juu ya nini imebaini katika mchakato huo wa kufuatilia kuhusu bei ya mafuta. Ndugu zangu wananchi, jambo jingine, kama mnavyojua, dunia ipo katika mapambano dhidi ya Uviko 19, janga la corona, na nchi yetu pia ni moja ya nchi zilizoathirika na ugonjwa huu. Wapo wagonjwa na wapo Watanzania wenzetu ambao wamepoteza maisha. Serikali inaendelea kusisitiza Watanzania kuchukua tahadhari zile zote ambazo zinaelekezwa na wataalamu, kwa maana ya kunawa mikono mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni, kukaa umbali usiopungua mita 1, kuepuka mikusanyiko, kutumia barakoa, kutumia vipukusi ama vitakasa mikono, lakini pili kufanya mazoezi na zaidi kutumia hiyo afua ambayo imeileta ambayo ni chanjo. Na Watanzania wote tunahimizwa, wale ambao tunazidi miaka 18, kujitokeza katika vituo mbalimbali ambavyo vimeandaliwa nchi nzima kwa ajili ya kutoa chanjo. Twende tukapokee chanjo, kwa sababu wataalamu wanatuhakikishia kwamba ukichanjwa unajiepusha na hatari ya kifo ama unajiepusha na hatari ya kuugua sana ama kupata ugonjwa mkali. Kwa hivyo ni vizuri Watanzania wakaitikia zoezi hili, na ningependa kusisitiza maelezo mengine ya wataalamu, maana tungependa sisi serikali kwenye eneo hili wataalamu hasa ndio wasikilizwe, na kama tulivyotangaza tangu awali kwamba chanjo ni hiari. Kwa hiyo mtu yeyote ana hiari ya kupokea chanjo ama kutokupokea, lakini wataalamu wanatuambia kwamba usipopokea chanjo ukapata ugonjwa unapata madhara makubwa ndani ya mwili wako. Kwa wakati mwingine sio swala la kushangilia tu kwamba nimeumwa corona nimepona, lakini madhara gani yamebaki kwenye mwili wako? Wako watu viungo vyao vinaathirika, wanapata matatizo ya kiafya ya kudumu baada ya kupona kutoka kwenye ugonjwa huu, na ndio maana wataalamu wanatusisitiza sana tukubali kwenda kupata chanjo. Sasa tangu zoezi la chanjo lianze, kama mnavyokumbuka tayari nchi yetu juhudi kubwa zilizofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilifanikiwa kupata dozi zile za kwanza 1,058,400 kwa ajili ya kuanza zoezi hili. Zilifika tarehe 24 mwezi wa 7, zoezi limeanza katika maeneo mbalimbali nchini, na hivi tunavyoongea zaidi ya Watanzania 325,000 ambao ni sawa na asilimia 31.5 ya chanjo zilizoletwa wameshapokea chanjo. Zoezi linakwenda vizuri katika vituo mbalimbali. Watanzania wengi wanaendelea kujitokeza kupokea chanjo kwa sababu wanaamini kwamba zitawaletea nafuu kubwa. Na serikali ingependa kuwahimiza hasa yale makundi ambayo yapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa korona, watu wenye umri wa zaidi ya miaka 50, watu wenye magonjwa sugu, watu wanaofanya kazi kwenye maeneo ambayo yanawakutanisha na watu wengi, madaktari, wauguzi, askari na wengineo. Ni vizuri tukachangamka kwenda kupata chanjo ili tujikinge na madhara ya ugonjwa huu endapo tutapata maambukizi tukiwa kazini. Lakini msisitizo ni kuwa chanjo hii ni hiari. Jambo jingine ambalo lilijitokeza wiki hii ni kuhusu tozo. Kama wote mtakumbuka, tulipokutana mara ya mwisho kwenye taarifa ya mwezi, niliwajulisha juu ya dhamira ya serikali kumalizia mchakato wa kufanya tathmini na kufanyia kazi madai ya wananchi kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninayo furaha na wote mmesikia kwamba tarehe 31 ya mwezi Agosti serikali imetoa taarifa na imeamua kupunguza tozo za miamala ya simu kwa asilimia 30. Hizi ni tozo kwa watu wanaotuma na kupokea fedha, lakini kwa watu ambao wanatuma kutoka mtandao mmoja kwenda mtandao mwingine, serikali imefanya mazungumzo na watu wa huduma, kampuni za simu, na wamekubali kupunguza kwa asilimia 10. Kwa hivyo kwa sasa mtu ukituma fedha au ukipokea fedha kutakuwa kuna punguzo la asilimia hiyo 30 kwa wale wanaotuma na kupokea, lakini hizi ni fedha zile zinazotumwa kwenye kiwango cha kuanzia shilingi 1000 kwenda juu. Chini ya shilingi 1000, yani kuanzia sifuri mpaka shilingi 1000 hakuna tozo yoyote. Na serikali imefanya hivi kwa sababu inaamini chini ya shilingi 1000 hapo kwa sehemu kubwa hakuna biashara, ni huduma zile za kawaida. Kwa hivyo kwenye eneo hilo imeondoa tozo. Tozo zimebaki kuanzia shilingi 1000 kwenda juu, ambako sasa watu watapata punguzo la asilimia 30 kutoka kwenye viwango ambavyo vilikuwa vimewekwa kwenye tangazo la bajeti lililopita lililoweka tozo kwenye miamala ya simu. Lakini kampuni za simu, unatoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine, nazo baada ya mazungumzo na serikali zimefanya punguzo hilo la asilimia 10. Kwa hivyo tunaamini haya yote sasa yataleta nafuu katika miamala ya simu ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakilalamikia kwamba ni mzigo na serikali imeona. Lakini tungependa pia kusisitiza kwenye eneo hilo kwamba tozo hizi zinafanyika kwa nia njema. Tumesema mara nyingi, lakini ni vizuri tuendelee kuwajulisha, na tumepata mafanikio makubwa kwa muda huu wa mwezi mmoja na nusu ambao tozo zimekusanywa. Tumefanikiwa kukusanya takriban shilingi bilioni 63, na wote mmejulishwa kwamba katika kipindi tu hiki cha mwezi mmoja tumepata uwezo wa kujenga fedha za kujenga vituo vya afya 150 na vingine vituo vya afya 70 vinakuja. Kwa tutakuwa na jumla ya vituo vya afya kwenye ngazi ya tarafa 220. Hivi vyote ni katika kipindi tu cha mwezi mmoja na nusu. Lakini maboma yale yanayojengwa na kukarabatiwa takriban 560 yanakwenda kujengwa, ni matokeo ya hizi tozo. Na hapa ningependa kusisitiza ndugu zangu, tozo hizi, maanake kumekuwa na maneno mengi, mbona huko nyuma tozo hazikuwepo na tulikuwa tunajenga. Serikali imeamua kuongeza kasi ya kuimarisha huduma hizi kwa wananchi. Kama madarasa haya 560 ilikuwa yajengwe kwa miaka mitatu minne, serikali imeona iweke hii tozo, na ndio maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha anaita tozo ya mshikamano. Tuweke hii tozo ili Watanzania hawa watatuliwe matatizo haya ya madawati, matatizo ya vituo vya afya, barabara ambazo hazipitiki kule vijijini. Basi tuwe na kasi kidogo ya kuzijenga. Kuna watu huko vijijini anasikia kuna lami, kuna lami, kuna lami mpaka anazeeka, lami haijafika. Sasa serikali imeona kasi hii tuiongeze, ndio maana inaamua kuja sasa na vyanzo hivi vingine vya mapato ili tuweze kutatua matatizo haya yanayowagusa Watanzania wenzetu, na ambayo kusema kweli katika maeneo yale ambayo kuna shida kubwa ya mawasiliano ya barabara, vituo vya afya, Watanzania wanapata madhara makubwa sana yanayotokana na kukosa usafiri, yanayotokana na kukosa matibabu, kukosa maji safi na salama ya kunywa. Kwa hivyo serikali imeona tuongeze kasi kwenye eneo hilo. Kama mtakumbuka wiki iliyopita wakati tukipokea simu za Watanzania hapa ambazo leo baadaye pia tutazipokea kupata maswali na kuyajibu, lakini pia maoni yao na ushauri, kulijitokeza swala la vitambulisho vya taifa, maarufu kama vitambulisho vya NIDA. Sasa Watanzania wengi wanalalamika, vitambulisho hatujapata, tumeandikishwa. Ndugu zangu, naomba nitoe taarifa kwamba serikali kupitia NIDA inaendelea na Vizuri na mchakato huu wa kutoa vitambulisho vya kitaifa. Mpaka sasa NIDA wameshatoa vitambulisho vya kitaifa 9,400,000. Hivi vitambulisho tayari vimetolewa, na katika vitambulisho hivyo vitambulisho 8,500,000 vimeshahakikiwa. Yaani uhakiki ni kwamba unaangalia sasa, yani mtu akishaandikishwa vitambulisho vimetoka, sasa kinachambuliwa kitambulisho kimoja kimoja, unaangalia jina kama limekaa sawa sawa, umri na vitu vingine vingi, zile taarifa zote ambazo ziko kwenye kitambulisho. Kwa hiyo kati ya hivi 9,400,000, vitambulisho 8,500,000 tayari vimeshahakikiwa na vimepelekwa kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupewa wahusika kwenye ofisi zile za wasajili. Sasa katika vitambulisho hivyo 8,500,000, Watanzania ambao tayari wameshachukua vitambulisho vyao vya kitaifa ni 7,200,000, yani milioni 7.2. Hawa tayari wameshachukua vitambulisho vyao, wanaendelea. Kuna vitambulisho 1,300,000 bado viko kwenye ofisi za wasajili. Sasa baadhi ya Watanzania ambao wanalalamika kwamba hawajapata vitambulisho vyao ni hao ambao hawajaenda kwenye ofisi za wasajili kwenda kuchukua. Serikali inapenda kutoa wito kwa Watanzania wote ambao mmejisajili, mmeandikishwa, mwende kwenye vituo vyenu vya usajili mkafuatilie vitambulisho vyenu, mchukue vitambulisho vyenu mkavitumie. Wako baadhi ambao walikwenda wakachukua kabla vitambulisho havijafika na wanatumia zile namba za vitambulisho vya NIDA. Waendelee kutumia, bila shaka wapate tatizo lolote wanapokwenda kupokea huduma mbalimbali ama kuhitajika kutoa vitambulisho, lakini wale ambao hawajachukua waende wakachukue. Lakini pia kuna changamoto nyingine, wako baadhi ya Watanzania ambao waliomba vitambulisho, wamezalishiwa vitambulisho, lakini vilipokuja wakabaini kwamba ama walitoa taarifa visivyo ama kuna kasoro kwenye vitambulisho. Vitambulisho vile vimerudishwa NIDA kwa ajili ya kurekebishwa. Sasa mchakato huu wa kurekebisha hivi vitambulisho unachukua muda mrefu kwa sababu lazima NIDA, manake eneo hili la vitambulisho ni eneo nyeti kidogo, lazima ijiridhishe juu ya mtu huyu anayebadilisha kitambulisho chake, asije akawa anachukua taarifa za mtu mwingine ama anafanya hivyo kwa nia ovu. Kwa hivyo huo mchakato unaendelea. Hao nao ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye orodha, lakini NIDA wanafanya kazi nzuri kuhakikisha Watanzania wanapata hivi vitambulisho, na uhakiki huu unafanyika kwa watu wengi. Wako wanaomba utambulisho wa kazi, wapo wakimbizi na makundi mengine. Kote huko zoezi linakwenda vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba serikali kwenye eneo hili inafanya vizuri na zoezi linakwenda vizuri, na kama mtu Mtanzania yote ana tatizo lolote, basi kwenye ofisi za wasajili waende, watapewa maelezo ya nini kifanyike ama nini utatuzi wa tatizo lake na majibu yatatolewa. Lakini zaidi ya hapo, kwa sababu kumeonekana kuna changamoto katika baadhi ya maeneo ya kupeleka vitambulisho, NIDA inashirikiana na mamlaka za wilaya kuhakikisha kwamba wanaweka utaratibu wa kuhakikisha Watanzania wanafikiwa na vitambulisho huko waliko, na ziko baadhi ya wilaya ambazo zimefanya vizuri, wanachukua vitambulisho hivi kutoka NIDA, vikifika pale wanavipeleka kwenye maeneo husika. Tungependa mbinu ama njia za namna hizi ziendelee kufanyika ili Watanzania wote wenye vitambulisho hivi wapewe vitambulisho vyao. Serikali pia inawakumbusha Watanzania kutunza vitambulisho vyenu, kutunza namba zenu za NIDA, kwa sababu mkizipoteza utapata shida wakati mwingine kupokea huduma ama pale utakapohitajika kutumia kitambulisho chako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.